Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe milele. Amen. Leo tunaendelea na somo letu zuri lile lile la Ukristo. Tunataka tujifunze kwa kina kuhusu Ukristo, mtu uelewe kwamba Ukristo ni nini. Leo tutaingia kwenye kipengele, tutaangalia vitu vichache vichache, tutaangalia dini ni nini. Tukishaiangalia dini ni nini, tutaangalia vipengele vya dini, halafu tutakuja tutaangalia huo Ukristo na vipengele vyake. Halafu ikimpendeza Mungu akitupa uhai, Roho Mtakatifu akitusaidia, kesho tunaweza tukaja kujifunza utofauti kati ya dini na Ukristo. Tutaweka vitu tofauti. Hata leo utaona utofauti mkubwa sana kati ya dini na Ukristo. Amen. Ndio maana tunakwambia Ukristo sio dini, na haitakiwi kabisa uishi kama mtu wa dini kwenye Ukristo. Ukristo sio dini kabisa. Amen. Sasa nini maana ya dini? Dini ni mfumo wa imani, ibada, kanuni na desturi ambazo humuunganisha mtu au kundi la watu na kile wanachokiamini kuwa ni Mungu au ni kitu cha Mungu au ni kitu cha kiroho. Hiyo ndiyo dini. Yaani dini ni mfumo. Dini ni mfumo wa imani ambao au wa ibada, tunaweza tukasema mfumo wa imani au mfumo wa ibada ambao unamuunganisha mtu au kundi la watu na kile wanachokiamini kuwa ni Mungu. Kwenye dini mtu anaweza akaamini chochote kuwa ni Mungu wake, haina shida. Chochote kinaweza kikawa Mungu kwao, haina tabu, kulingana na ufahamu wao na upotevu wa mioyo yao. Dini inaweza ikafanya kitu chochote kikawa Mungu. Na ndio maana kwenye dini watu wengi wanaabudu vitu wasivyovijua. Kwenye dini wengi wanaabudu vitu wasivyovijua. Na wengine wanaabudu mpaka mashetani kabisa. Kwanza ukiabudu nje ya Mungu tayari uko kwenye mfumo wa kishetani. Kwa hiyo dini 100% zipo nje kabisa na mfumo wa kimungu. Na ndio maana unakuta kuna baadhi ya dini wanakuambia kabisa wao na majini wanaabudu pamoja. Dini ni tofauti na Ukristo. Ukija kwetu sisi huko Wakristo, hatuna shirika kabisa na kitu chochote kinachohusiana na mashetani au majini na takataka zake zote. Vyote tunavitoa na kuviangamiza kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Hawezi jini akasurvive akasogea kwenye eneo ambalo watu wanamwabudu Mungu. Atapigwa na moto ambao atabaki anashangaa. Tunatumia jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai. Tukitaja hilo jina la Yesu, nguvu zote za giza, nguvu zote za mapepo, nguvu zote za majini na takataka zote zinakimbia. Ndio maana tunakwambia Ukristo sio dini. Kwenye dini watu wanaabudu vitu wasivyovijua. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe kwa kinywa chake alimwambia yule mwanamke pale Msamaria kwamba nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Na ndio maana wakati utafika hatutamwabudu Baba katika mlima ule wala kule Yerusalemu, bali wamwabuduo Baba watu wamwabudu katika roho na kweli, maana Baba watafuta watu kama hao. Ukristo sio dini. Na usije ukaishi kabisa kama dini, kama mwanadini kwenye Ukristo, unapotea. Na usipokaa sawa ukiishi kama mwanadini kwenye Ukristo, mwisho wa siku Yesu atakwambia hakujui, kwa sababu haukutengeneza mahusiano na yeye, bali ulizijua habari zake tu, lakini hukuwa mali ya Yesu. Hapa tutaangalia vipengele vya dini. Utaangalia utofauti. Japo hapa sijaweka kama ni tofauti, yani sijaandika kichwa cha habari cha kwamba tofauti kati ya dini na Ukristo, lakini nimeweka tu vipengele vya dini. Nataka uangalie tu kwanza vipengele vya dini, alafu unajua kuangalia vipengele vya Ukristo. Alafu kesho sasa ndo nitaleta sasa, nitazisummarize tofauti sasa kuu Kati ya dini na Ukristo. Ndio utagundua kwamba Ukristo ni vitu viwili na dini ni vitu viwili tofauti. Yaani Ukristo na dini ni vitu viwili tofauti, ni maji na mafuta. Na ndio maana hata Mungu tunayemwabudu sisi ni tofauti na Mungu wote wanaomwabudu kwenye dini. Kwa sababu Mungu hawezi kuwa mmoja afu akawa na kanuni tofauti. Mungu hawezi kuwa mmoja afu akawa na desturi tofauti. Mungu hawezi kuwa mmoja afu akawa na mifumo tofauti. Mungu hawezi kuwa mmoja afu akawa na tabia tofauti. Kwa hiyo tunaabudu Mungu tofauti. Mungu wangu mimi kama Mkristo ni tofauti na Mungu wa kwenye dini yoyote nyingine. Sio sawa. Na ndio maana mimi kama Mkristo nasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wakati watu wa dini zingine wanasema Yesu sio Mungu na wala sio Bwana na wala sio mfalme na wala sio mwana wa Mungu. Utasemaje tunaabudu Mungu mmoja? Hatuabudu Mungu mmoja. Mimi katika Ukristo jini hana nafasi kwenye maisha yangu. Hana nafasi kwenye kitu chochote kinachohusiana na Mkristo yoyote. Jini hana nafasi. Kwenye dini zingine wanakuambia wao wanaabudu pamoja na majini. Alafu nasema tunaabudu Mungu mmoja. Hawezi Mungu mmoja akajipinga. Hawezi Mungu mmoja akawa tofauti, akawa na mifumo tofauti, akawa na kanuni tofauti. Huku kwenye Ukristo tunakuambia mke mmoja mume mmoja. Kwenye dini zingine wanakuambia anaweza kuoa hata wake wanne. Hatuwezi kusema tunaabudu Mungu mmoja. Tunaabudu miungu miwili tofauti. Tunaomwabudu Kristo, tunaabudu Mungu mwingine tofauti, na kwenye dini wanaabudu Mungu mwingine tofauti. Weka akilini hiyo. Kwa hiyo Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano yako wewe na Kristo. Unapotoka nje ya mahusiano yako wewe na Kristo, maanake umetoka kwenye mikono ya Kristo, umetoka kwenye kuwa mali ya Kristo, umetoka kwenye kuwa milki ya Kristo, umetoka kwenye ufalme wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa ni lazima tuwekane kweli, tuwekane sawa. Na ndio maana hautakiwi kama Mkristo kuchukua maneno ya kutoka kwenye miungu mingine na kuja kuitamka wewe kama Mkristo. Hairuhusiwi, ni kosa la jinai, kwa sababu unakuwa umeabudu Mungu mwingine tena usiyemjua, hata kwa kutamka tu. Kwa sababu wengine kwenye dini zao wameweka mifumo, wanamtukuza sana Mungu wao kutokana na maneno yao. Sasa ukiwa ni mtu wa kukopi na kuiga, unaenda kuabudu vitu usivyovijua. Na asije akakudanganya mtu kwamba tunaabudu Mungu mmoja. Mungu hawezi kuwa mmoja hapo akajipinga. Mungu hawezi kuwa mmoja akawa na tabia tofauti. Mungu hawezi kuwa mmoja akawa na mifumo tofauti. Mungu hawezi kuwa mmoja hapo akawa ana asili tofauti. Haiwezekani. Kama Mkristo unaabudu Mungu mwingine kabisa, sio kama miungu ya kwenye dini hizo zingine zote unazozijua wewe. Dini zote. Ndio maana tunakuambia Ukristo sio dini. Na ndio maana wao hawana uwezo hata siku moja wa kumuita Mungu baba yao. Hawana mamlaka hiyo, hawana uwezo huo, hawana nguvu hizo. Kama Mkristo ni lazima ujitambue. Kama Mkristo ni lazima ujielewe. Kama Mkristo ni lazima uelewe nini unafanya. Elewa mipaka yako. Elewa unatakiwa uishije. Elewa inatakiwa ufanye nini. Elewa unatakiwa ufanyaje ili uendelee kudumisha mahusiano yako wewe na Kristo. Amen. Tunaenda kuangalia vipengele vya dini. Ndio utakuja kuona kwamba kumbe Ukristo na dini ni vitu viwili tofauti. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, niko ambaye niko, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu yake ya thamani, akatufanya wake, akatufanya watu wa milki yake, watu wa ufalme wake, sisi ambaye ni watoto wake. Atukuzwe Roho Mtakatifu ambaye anakaa nasi daima, anatufundisha, anatusaidia, anatuelekeza, anatufunulia kweli, na hii kweli inatuweka huru, na sisi tunakuwa huru kweli kweli. Amen. Vipengele vya dini. Namba 1, dini ina ibada maalum. Dini ina ibada maalum. Yaani kuna masaa maalum ya kusali, Muda maalum wa kufanya ibada, wakati maalum wa kufunga na taratibu maalum za ibada. Hapa tunapozungumzia dini, hatuzungumzii dini moja. Dini zote unazozijua wewe chini ya dunia hii, iwe ni dini kama ilivyokuwa hata dini ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi. Ndio maana wenzetu wa Sabato tunawaambia kweli, bado mpo kwenye dini ya Kiyahudi. Inatakiwa mumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, apate kuwaweka huru, muwe huru kweli kweli, mpate kuishi kwa uhuru kama vile Kristo alivyokusudia. Kwa sababu dini inamfunga mtu, dini inaweza ikampoteza mtu, dini inaweza kukunyima mtu haki ya kupata wokovu, kwa sababu dini ina mipaka, dini ina mfumo, dini ina taratibu, dini ina desturi. Lakini kwa Yesu hakuna mipaka. Yesu anataka wamwabudu Baba, wamwabudu katika roho na kweli. Na ndio maana kwa Yesu hatushiki siku, hatushiki miandamo ya mwezi, hatushiki vyakula, hatushiki sijui siku gani na siku gani usifanye hivi, wala hakuna usiguse usinuse, bali tunakufanywa upya ndani ya Kristo, tunakufinyangwa upya ndani ya Kristo, kubadilishwa na kufanywa viumbe vipya kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunazaliwa mara ya pili. Tunauvua utu wa kale na kuvaa utu mpya na kuanza kumwabudu Baba katika roho na kweli na kuishi kama vile Kristo alivyoagiza na kufanya yale ambayo Kristo anayataka. Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Ndio maana hauna mfumo maalum. Tunakwambia kipengele cha kwanza cha dini ni ibada maalum. Wana ibada maalum, wana muda maalum wa kusali, kwamba ni lazima usali muda huu, ni lazima ugeukie kulia au kushoto, ni lazima ufanye hivi ufanye vile, ni lazima uvae hivi uvae vile, ndio unakuwa umekubalika. Ni lazima unapokuja kwenye ibada uwe una moja mbili tatu. Tunakuta angalia kama kuhani wakati wa Musa waliambiwa washonewe mavazi ya aina fulani, yenye aina fulani, yenye taratibu fulani, ili kusudi waendane na kanuni na desturi ya wakati ule kulingana na ile dini, maana ile ilikuwa ni dini ya Kiyahudi. Ndio maana Yesu alipokuja, alikuja kuwatoa watu kutoka kwenye huo mfumo wa kidini. Na ndio maana alipomwambia wewe mwalimu, mbona haushiki Sabato? Akasema mimi ndio Bwana wa Sabato. Na ndio maana ukiangalia Yesu mahubiri yake mengi, uponyaji wake mwingi aliufanya siku ya Sabato ambayo ilikuwa ni kosa kwao. Alikuwa anataka kuwaonesha kwamba wasiishi kwenye mfumo wa kidini. Yeye amekuja kutupatanisha na Baba. Yeye ni mpatanishi, ametuletea mahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Sio kuishi tena kwenye dini. Kama Mkristo hautakiwi uishi tena kama mwanadini. Unapotea, unapoteza muda. Kwa hiyo dini ina muda maalum wa kusali, muda maalum. Lakini ukija kwenye Ukristo, si hatuna muda maalum wa kusali. Unaweza kufanya maombi popote, muda wowote, wakati wowote, ukiwa popote, nyakati zozote. Wanakuambia wana muda maalum, hata kwamba kipindi hiki ndio tutaingia kwenye mfungo wote, tunatakiwa kuingia, utake usitake. Kwenye dini huko, kwenye dini kuna taratibu maalum. Kama wakikwambia kwamba utembee sijui umefanyaje, kama wakikwambia kwamba huo umebinuka, lazima ubinuke. Tunapozungumzia dini ni dini zote, mpaka wale wanaotambika. Ndio maana unakuta niliwahi kupita sehemu fulani wakati fulani, Mungu ana makusudi sana na mimi. Kuna mahali alikuwa ananipeleka, nilipeleka biashara sehemu fulani, nikakutana na vitu vimoja vya ajabu sana, lakini Mungu alikuwa ananifundisha kwa sababu katika maisha yangu nilikuwa sijawahi kuona vitu kama vile. Nilikuwa sijawahi kuona kabisa toka nimetoka tumboni kwa mama yangu watu wakiwa wanafanya ibada za design ile. Mimi nilikuwa nasikia tu duniani hapa watu wanafanyaga matambiko, nasikia tu duniani hapa watu wanaendaga kwa waganga, nasikia tu duniani hapa watu wanafanyaga vituko vya ajabu katika mambo ya kimila sijui na makolokolo yake. Kwa macho yangu ya nyama nilikuwa sijawahi kuona. Ile siku nimepeleka biashara sehemu, tukakuta kuna ngoma huko pale pale tulipokuwa tunafanyia biashara. Wakaja wanafanya vitu vya ajabu. Yaani mimi nimebaki na shangaa, natoa macho. Lakini kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni, nikasema hao wapo kwenye ibada.
Kwa hiyo hata matambiko, mambo ya mila na desturi ni ibada. Hiyo ni dini. Tunasema traditional religions, dini za kiasili, hizo ni dini zinafanya ibada. Ndio maana kama Mkristo hautakiwi kushiriki kwa namna yeyote, yaani hautakiwi kabisa kushiriki kwa namna yoyote, wala hata kwenye vyakula vyao, kwa sababu wamevifanyia ibada. Ile ni ibada kamili kwa miungu yao. Na ndio maana wanajipaka midude vya ajabu, wanafanya madude ya ajabu, wanafanya vidude vya ajabu, mambo ya ajabu. Yaani niliona, nilishangaa. Kwa sababu mimi nilikuwa nasikia tu. Nasikiaga tu, nilikuwa sijawahi kuona hivi. Lakini Roho Mtakatifu alinidirect nipeleke biashara kule ili nikajifunze. Na ndipo nikasema hawa watu wanamhitaji Yesu. Ni lazima kwamba Mungu akinipa nafasi nitapeleka injili kule kwa nguvu zangu zote. Wale watu wanamhitaji sana Yesu kwa sababu bado wapo kwenye giza na dimbwi la uvuli wa mauti. Hawajui wanachokifanya. Hawajui wanachokifanya. Kwanza siku ile walituamsha na nyimbo za mchaka mchaka za ajabu, za matusi ambazo yani kwa hali ya kawaida kama Mtanzania, kama Mwafrika huwezi kusikia maneno ya matusi na maneno ya matusi kama yale wenzako wanaimba mchaka mchaka. Ndio wanatuamsha hivyo, yani kwamba leo kuna sherehe, leo wana shughuli yao, wanatuamsha na mchaka mchaka, wanakimbia na manyimbo ya ajabu ajabu ajabu. Nilishangaa sana. Nikawauliza wenyeji wangu niliokuwa nao, mbona sielewi, kwani vipi? Akasema kwani hujawahi kuona? Nikasema mimi sijawahi kuona toka nimetoka tumboni kwa mama yangu. Wakaniambia subiri utaona. Hivi hivi wakaniambia subiri utaona vituko, ngoja kupambazuke. Saa hizi si usiku wanatuamsha hivi na manyimbo yao hayo, maana yake wanatuambia kuna ngoma. Sasa subiri uone kukicha kuna kuwaje. Wakaanza kunipa mpangilio, sasa nikataka nijue mambo yapoje. Wakaanza kunipa mpangilio wa jinsi mambo yao yanavyofanyika kwenye ile kazi yao. Nikasema mwanadamu bado anaishi kwenye dimbwi la uvuli wa mauti wa zamani ambao watu tulishatoka huko zamani. Watu wanamwamini Kristo sasa. Watu wanaishi kama Kristo anavyotaka. Watu wanamtafuta Kristo kwa bidii, lakini wao bado wapo kwenye dimbwi. Ukristo sio dini. Kwa hiyo dini ziko za aina mbalimbali. Ndio maana wana mida yao maalum ya kufanya kila kitu. Hivyo ni vipengele vya dini sasa. Kipengele cha pili cha kwenye dini ni lazima wanakuwa na sheria na amri kwamba ni lazima ufate hizi sheria zenye lengo za kuelekeza maisha ya waumini wao. Kwamba lazima ufanye sheria hii, amri hii na hivi. Namba tatu, vipengele vya dini ni lazima kunakuwa kuna viongozi wa dini. Viongozi wa dini ambao wao ndio wanakuwa ndio masupiria, ndio watu ambao wakipita wanaonekana ni watakatifu kuliko watakatifu wengine wote duniani. Inatakiwa wafanyiwe tofauti. Ndio hapo kuna makuhani, kuna machifu, kuna mashehe na kuna wachungaji ambao bado wanaweka mambo yao kama dini. Ukiweka kama dini huwezi kuwa mnyenyekevu. Ukiwa kama unajua Ukristo ni nini, hata kama ukiwa ni mchungaji, hata kama ukiwa ni askofu, utajua kwamba yupo mchungaji ambaye ndiye Yesu Kristo. Utakuwa mnyenyekevu sana, utalichunga kanisa la Mungu kwa unyenyekevu na hofu kubwa ya Mungu. Rabasai kamonta rabashanda raboko rabasi. Fiki mahali tuelewe Wakristo kwamba Ukristo sio dini. Ukristo sio kutaka watu wakuone. Kama vile Yesu alivyokuwa anapiga makelele anakasirika, ole wenu walimu na mafarisayo wanafiki, ambao kwa nje mnavaa, kwa nje mnaonekana wema, lakini ndani mmejaa uchafu. Mnavaa makanzu marefu na kusali masala marefu, lakini ndani mmejaa uchafu. Safisheni kwanza ndani ya mioyo yenu. Rabasaika montarabashanda rabokurabasi. Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Namba 4, maeneo maalum ya ibada.
Kuna maeneo maalum kwenye dini ya ibada, maeneo maalum, wanatenga maeneo maalum tofauti kabisa na kwenye Ukristo. Ndio maana unakuta kwenye maeneo kwenye ibada, kwenye dini huko kuna mahekalu, kuna misikiti, kuna makanisa ambayo bado yapo kwenye hiyo mifumo, halafu kuna vilinge vya matambiko. Ndio kama hapa nilivyokuambia, sio kwamba huwa wanaenda tu wanafanyaga tu kila mahali. Unakuta hata wanafanya matambiko wana miti yao special, maeneo fulani ambayo hayo maeneo ndio kilinge hicho kinaitwa kilinge. Kwa sababu hata siku ile nilivyoona ile siku walikuwa wamezunguka kwenye mti mkubwa kweli kweli. Umeona? Pale kwenye ule mti mkubwa kweli kweli ndio walikuwa wanacheza ngoma wanaozunguka ule mti. Nikajua hiki ndio kilinge, ndio eneo lao la ibada. Dini ina maeneo maalum ya ibada. Na ndio maana kwenye Ukristo mtu anaweza kamwomba Mungu popote, wakati wowote, akiwa popote, akiwa na hali yoyote. Hatuna masharti, maana Ukristo sio dini. Kipengele cha tano cha dini. Dini yoyote lazima iwe na desturi kifamilia au kijamii. Wana hapa kuhusu tohara, mavazi, vyakula, sikukuu za kidini, miandamo sijui ya miezi, sijui nini na nini, makolokolo yanakuwa mengi. Hayo yote kwa Wakristo ni makolokolo. Unakuta hata wakati wa Musa ile ilikuwa ni dini, ile ni dini ya Kiyahudi. Wakati wa Musa ilikuwa mtu ili aonekane ana haki, anakubalika mbele za Mungu, ni lazima awe ametahiriwa. Lakini Yesu alipokuja alifuta hayo yote. Yote hayo aliondoa kabisa, kwa sababu yeye haikuleta dini. Yeye alikuja kutupatanisha sisi wanadamu na Mungu. Amekuja kutupa mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Tunahusiana wanadamu na Mungu. Ndio maana tunamuita Mungu Baba, na ndio maana sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi ni hekalu, sisi wenyewe ndio mahekalu wenyewe. Sisi ndio kanisa lenyewe. Mwanadamu ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Na ndio maana huku kwetu watu wanasema, unajua mimi kuna watu nawasikia anaongea kabisa, mtoto amekazana kabisa, anahubiri, oh, mtu akinyoa kipara haendi mbinguni, mbingu ya babu yako. Hatuna mambo hayo sisi kwenye Ukristo. Hatuna mambo ya kidini. Hayo ni mambo ya dini huko. Mambo ya dini huko. Kwa Yesu huku, Yesu anampokea mtu jinsi alivyo kulingana na taratibu zake, desturi zake, yaani ilivyo. Yesu hana shida. Yaani Yesu shida yake ni moyo wako wewe. Finyanga ule moyo, badilisha ule moyo, fanya mwili wako kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kipara kinahusiana nini na mbingu? Kipara kinahusiana nini yani? Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia hata kina Petro, hata nyinyi hamna akili bado. Niliposema kwamba jilindeni na chachu ya Mafarisayo, maana yake ni mafundisho ya Mafarisayo, sio chachu ya mikate. Walipokuja kumuuliza kuhusu chakula kwamba kinamtia mtu unajisi, Yesu akawaambia, kwani hata nyinyi hamna akili bado hamuelewi kwamba mtu akila chakula kinaenda chooni? Mtu akila chakula kinafanywa digestion, maji yanajitenga na damu sijui na nini na mafuta sijui na makolokolo gani, makapi yaliyobaki yanaenda chooni. Kwa hiyo Yesu anasema vyakula havimtii mtu unajisi. Yesu aongee mara ngapi? Na yeye ndio njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia yake. Yeye ndio mwenye mbingu, ndio aliyekuja kuacha, aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yetu, akatununua kwa damu ya thamani. Unajua watu wanachoshindwa kuelewa, wanafikiri Yesu labda ni Mungu mwingine. Yesu ndio Mungu yule Mungu Baba aliyetuumba, ndio Yesu aliyejifanya mwana, akaja kutupatanisha sisi na nafsi yake mwenyewe. Sisi na nafsi yake, kuja kutupatanisha sisi wanadamu na nafsi yake kwa kifo chake pale Kalvari. Sasa yeye ndio mwenye mbingu. Anasema kwamba mambo sijui ya makolokolo ya mavazi, ya makolokolo sijui ya kunyoa, ya makolokolo sijui ya mavyakula, hayo kwake ni makolokolo, hayawezi kumtia mtu unajisi, bali anasema moyo wako, safisha ndani ya moyo wako, ugeuze huo moyo wako, uongozwe na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ya udini kwenye Ukristo. No. Na ndio maana huku kwa Kristo huwezi kusema kwamba wewe unataka kufanya unachokitaka. Ukitaka kuwa Mkristo utafata kile Yesu alichoagiza, utafanana naye Yesu huyo ili uwe mali ya Yesu. Amen. Sijui hapa tunaelewana. Ukristo sio dini. Usilete taratibu za kidini huko kwenye Ukristo. Na ndio maana mtu labda zamani kabla hajaokoka alikuwa amechora matatuu, alikuwa ametoboa masikio kama mwanaume, alikuwa sijui au yuko wa ovyo ovyo. Yesu akamuokoa. Yesu akamuokoa. Akabadilika, akatubu, akaanza kuishi maisha kama Yesu anavyotaka. Amevuta mitatu haifutiki. Sasa unafikiri kwamba ndo hataenda mbinguni kwa sababu ya ile mitatu unaiona wewe pale ambayo aliifanya kabla hajamjua Yesu? No. Yaani Yesu yuko tofauti sana na unavyofikiria wewe. Kuna kaka mmoja yuko TikTok pale, nampenda bure yule kaka. Ukimwangalia utafikiri ni cha pombe muda wote. Lakini alikuwa cha pombe enzi hizo, alikunywa pombe za kila aina kabla Yesu hajamuokoa. Baada ya Yesu kumuokoa sasa, bado ile hali yake ya sura yake ile bado imebadilika, haijabadilika, iko vile. Unakuta watu wanamtania anapohubiri, anapoongea mambo ya Mungu pale kwenye nani, wanamwambia, "Wewe mwenyewe unaonekana mbona kama," anasema mimi nilikuwa sio leo. Yule ilikuwa ni kiumbe kingine enzi hizo. Sasa hizi ni kiumbe mwingine. Sasa huwezi kumhukumu mtu kwa makosa ya miaka aliyokuwa anafanya huko, wakati leo amebadilika, amekuwa kiumbe kipya. Kwa Yesu maana yake ni kwamba unabadilika maisha. Ulikuwa A unakuwa B. Ulikuwa kwenye ufalme wa giza unaingia kwenye ufalme wa nuru. Ndio maana ya Ukristo. Amen. Kwenye dini watu wanaonekana watakatifu kwa mionekano yao ya nje. Ndio maana Yesu alikuwa anaipigia sana makelele hiyo. Yesu amewapigia sana makelele. Ole wenu walimu na mafarisayo wanafiki. Ole wenu wanasheria wanafiki, kwa sababu walikuwa wanajua wanayoyafanya ni tofauti na yale ambayo, yani wao wanafikiri kwamba kwa mionekano ya nje hivi basi ndio wamemfurahisha Mungu. Kwa matendo ya nje hivi watu wakipita, unakutana na watu wana ile nani zao za kusalia zile, wameshika na mikanzu mirefu mpaka hivi, au yuko hivi, watu wakimwona wanaona bonge la mtakatifu anasali, kumbe linakula minyumba ya yatima, kumbe liongo likubwa, kumbe litapeli, kumbe lijizi, kumbe lizinzi, kumbe halieleweki. Na ndio na ushirikina juu. Washindwe na walegee kwa jina la Yesu. Ndio maana tunakwambia dini, usituletee mfumo wa udini kwenye Ukristo. No. Mfumo wa dini na mfumo wa Ukristo ni vitu viwili tofauti. Na Mungu tunaomwabudu wa Kristo na Mungu anaomwabudu dini zingine zote tofauti. Hakuna dini yoyote inaweza ikaja akasema tunaabudu Mungu mmoja wa Kristo na yeye hayupo. Kwa sababu Mungu hawezi kuwa mmoja akawa na mifumo tofauti, akawa na tabia tofauti, akawa na asili tofauti, akawa wa tofauti, yani akawa na rangi mbili. Huku anataka hiki, huku hataki hiki. No. Hapo lazima uweke akilini kwamba sisi ni watu wawili tofauti. Kwenye dini watu wanapenda kujionyesha kuwa watakatifu, kumbe mioyoni mwao ni wachafu, wamejaa uovu. Dini ni vitu viwili tofauti na Ukristo. Mathayo 23, 27, 28. Mathayo sura 23 mstari wa 27 mpaka 28. Tuangalie hapa kidogo tu, alafu tunaenda kuangalia vipengele sasa vya Ukristo ili uone sasa. Hapa nimekupa vipengele vya dini, alafu nakuja kukupa vipengele vya Ukristo uone utofauti mkubwa sana uliopo kati ya dini na Ukristo. Amen. 27, neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwaonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Ndio kwenye dini huko. Kwenye dini watu wanaonekana kama utafikiri watakatifu, kumbe ndani ni kama Yaani kama makaburi yaliyopakwa chokaa, ndani yamejaa mifupa na uovu wa kila aina. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuangalie maana ya Ukristo. Tuangalie vipengele vya Ukristo. Ukristo ni maisha ya mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yaani Mkristo ni mtu yule ambaye amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akiishi kwa kumpenda Yesu, kumtii na kumfuata Yesu kwa moyo wote. Kwenye Ukristo hakuna mchanganyo. Huwezi kusema wewe mguu mmoja upo kwenye mizimu, mguu mmoja upo kwa Yesu, mguu mmoja upo kwa mashetani, mguu mmoja upo kwa Yesu, mguu mmoja upo kwa majini, mguu mmoja upo kwa Yesu. No. Ndio maana huku kwa Yesu ni kwa Yesu tu, huku ni kwenye nuru. Unakuwa umetoka kwenye giza umekuja kwenye nuru. Unakuwa uko chini ya mamlaka ya Yesu. Maana Yesu tunajua ni mfalme wa watu wa wafalme. Unakuwa kwenye ufalme wake, kwenye mamlaka yake, kwenye milki yake, kwenye himaya yake. Unakuwa umefanywa kiumbe kipya, unakuwa Kristo anaishi ndani yako. Unakuwa umezaliwa upya kwa Roho. Unakuwa sio yule tena wa enzi za zamani aliyokuwa anafanya mambo ya ajabu. Unakuwa kiumbe kipya. Haiwezekani ulikuwa unafanya mambo ya ajabu huko nyuma, umekuja huku kwa Yesu bado uko vile vile. Halafu unasema kwamba kwa sababu tu namtaja tu Yesu nitaenda mbinguni. Anasema si kila niambiaye Bwana Bwana ndo atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali yule atendaye mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Anasema katika ile Luka 6:46, anasema kwamba kwa nini mnaniita mwalimu mwalimu, Bwana Bwana, huku hamtendi yale niwaagizayo? Kwa hiyo Ukristo ni kufanya yale ambayo Yesu ametuagiza. Na ndio maana utakuta kwenye Ukristo hakuna kwamba kwenye Ukristo jisaidie nami nitakusaidia. Kwenye Ukristo haipo. Hakuna kujisaidia kwenye Ukristo. Kwenye Ukristo kujisaidia ni chooni tu. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Yeye ndo anayefanya yote maishani mwetu. Kwenye Ukristo hakuna eti adui ninayemweza, kwa nini mwachie Mungu? No. Kwenye Ukristo unamwachia Mungu adui zako wote. Anakwambia akupigaye shavu la kulia mgeuzie na la kushoto. Akunyang'anyaye kanzu mpe na joho. Akulazimishaye mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Ushinde ubaya kwa wema. Ndio kwenye Ukristo. Ukristo sio maisha ya propaganda. Ukristo ni kitu halisi. Na ndio maana ukiishi hivyo, ukiwa mali ya Kristo halisi hivyo, utaona matokeo na faida ya Kristo. Ndio itakuja ile tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Yaani na baraka hizi zitawajilia na kuwapata, hautahangaika. Baraka zitakujilia, kibali kitakujilia, maana neema ya Kristo imekufunika. Kristo anaishi ndani yako. Ndio maana Yesu akasema msiwe hata na mashaka, hata mkipelekwa mabarazani, mkipelekwa wapi, mtasema nini? Maana Roho Mtakatifu atawapa nini cha kusema. Yaani mbona watu hatuelewi? Ukristo sio dini. Ukristo ni kuishi kama Yesu anavyotaka. Tuwe mali ya Kristo ili Yesu afanye yote kwenye maisha yetu. Ukristo si mashindano. Na ndio maana kwenye Ukristo haitakiwi kuupigania Ukristo hata siku moja, hata siku moja, kwa sababu vita si vyetu. Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana tunaambiwa tumtumainie Bwana kwa mioyo yetu yote, wala tusizitegemee akili zetu wenyewe. Yesu anaenda mbali tena anasema msijisumbukie kwa jambo lolote, maana Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnayahitaji hayo yote. Yaani na maana tukiishi kama Yesu anavyotaka, inakuwa kama maisha aliyokuwa nayo Adamu wakati wa bustani ya Eden. Yaani kwamba Mungu anafanya yote kwenye maisha yetu. Rabasaika monta rabashanda raboko rabasi. Yesu anafanya yote. Yaani kama vile Adamu alivyokuwa amewekwa kwenye bustani ya Eden ikiwa ina kila kitu, akiwa anaishi na enjoy maisha, ndivyo ambavyo sisi kama tukitii, tukifanya yale ambayo Yesu, maana Yesu alikuja kutupatanisha kutokana na ile kosa alilofanya Adamu. Adamu alifanya kosa akafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Yesu amekuja kufa msalabani ili kutupatanisha na Mungu, aturudishe kwenye ile Eden, tu enjoy maisha. Ndio maana Yesu anasema msisumbuke, njooni kwangu ninyi Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa leo tupo makanisani na tuna mizigo, tuna tabu, tuna dhiki. Why? Rabasaika monta rabashanda rabakorabasi. Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Ukristo ni wewe binafsi kuamua kumwishia Kristo kwa moyo wako wote. Ukristo sio propaganda. Ukristo sio kwenda kanisani kila Jumapili. Ukristo sio kuimba tu kwaya. Ukristo sio kuhubiri tu. Ukristo sio kufanya tu matendo mema. No. Haya matendo mema ni sawa, lakini mahusiano yako wewe na Kristo yapoje? Mahusiano yako wewe na Kristo yapoje? Unafanya yale Kristo aliyokuagiza. Yesu anakaribia kurudi. Isiwe kazi aliyofanya Yesu pale Kalvari ikawa imepotea bure. Kwanza licha ya kwamba tu kwamba ukiwa Mkristo unaenda mbinguni, hata maisha tu unayoishi leo hii usiishi kwa tabu, ziki na mateso, wakati Kristo alishakufa msalabani akamaliza vyote. Ni wewe kukubali tu, ni wewe kumwamini tu huyo Yesu, ni wewe kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wewe kuamua kwa moyo wako wote na akili zako zote, hapo Kristo anafanya yote kwenye maisha yako. Amen. Ukristo ni mahusiano ya mwanadamu na Mungu. Ndio maana Yesu alikuja kutupatanisha na Mungu na nafsi yake yeye mwenyewe. Unajua labda hapa watu hawaelewi. Kuja niwasomee Wakorintho wa pili. Yesu alikuja kujipatanisha. Yesu ndiyo Mungu mwenyewe. Hapo mwanzo alikuwapo neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Basi neno hakuna chochote kilichofanyika. Kristo ndiyo neno, Kristo ndiyo Mungu. Alikuja kutupatanisha wanadamu baada ya kuwa Adamu amekosea, ametolewa kwenye ile bustani ya Eden. Maana lengo la Mungu ilikuwa kwamba mwanadamu ambaye Mungu ameumba kwa sura na mfano wake, anayemwishia yeye asiteseke, asitaabike, asihangaike, asizalilike, asiaibike, asifedheheke. Lakini Adamu akakosa utii, Mungu akakasirika, akamfukuza. Akaona sasa huyu mwanadamu anateseka, akamwambia atakula kwa jasho, akamwambia yeye atazaa kwa uchungu, akaongea mambo mengi. Lakini baadaye Mungu akasema hapana, nitampatanisha huyu mwanadamu na mimi, arudi kwenye ile raha niliyomkusudia. Ndio maana Yesu aliamua kufa msalabani. Akasema ameyachukua matabu yote, masumbufu yote, amegongomelea msalabani, amekwisha yote, amekwisha. Kwa nini sasa tunaendelea kuyang'ang'ania tena? Amen. Kwa nini tena tunaendelea kuyang'ang'ania haya? Ifike mahali kama Mkristo tujitambue. Na ndio maana maisha ya Ukristo tofauti na kwenye dini. Kwenye dini, dini inarithiwa kutoka familia na familia. Lakini kwenye Ukristo hakurithishwi na mtu. Ukristo ni maamuzi binafsi ya mtu mmoja. Wewe mwenyewe maamuzi yako na Kristo. Na ndio maana Yesu akasema, mtu akitaka kunifuata kuja kwangu, asipopiga hesabu ya gharama, asipochukia baba yake, mama yake, ndugu zake, akanifuata, hanistahili. Maana yake ni nini? Kwamba Ukristo ni maamuzi binafsi ya mtu mmoja. Haijalishi watakupinga kiwango gani, haijalishi watakudharau kiwango gani, haijalishi utakuona hufai kiwango gani, lakini umeamua kumfuata Kristo, umeamua kumwishia Kristo, umeamua kuwa mali ya Kristo, unakuwa ni wa Kristo. Ni lazima uhakikishe kwamba katika kumfuata Kristo kuna gharama unaweza ukalipia. Anasema sharti ujikane. Kujikana ni nini? Ni kuachana na mambo ya dunia ambayo hayana msingi, ambayo hayatakusaidia, ambayo hayana maana, ambayo hayana faida, mambo ambayo wanadamu wengine wanaweza wakafanya. It's okay, wanaweza wakafanya hao, lakini wewe uliamua kumfuata Kristo, achana nayo, sio fungu lako hilo. Amen. Sio fungu lako hilo. Maisha ni maamuzi. Lazima ujikane. Lazima uamue toka ndani ya kilindi cha moyo kumfuata Kristo. Na anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Hebu angalia Wakorintho wa pili kwanza, Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema 17 hadi 18.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Amen. Ametupatanisha sisi na nafsi yake mwenyewe. Hebu tuangalie vipengele vya Ukristo. Tumeangalia vipengele vya dini kule. Tumeangalia sasa, tuangalie vipengele vya Ukristo. Namba moja kwenye vipengele vya Ukristo, namba moja ni mahusiano binafsi ya mtu na Kristo. Na wakati kule kwenye dini kipengele cha kwanza kabisa kwamba wao wana ibada maalum, maeneo maalum na hivi maalum na hivi. Huku kwetu kwenye Ukristo kipengele cha kwanza kabisa ni mahusiano ya binadamu na Kristo mwenyewe, na Yesu Kristo. Unatengeneza mahusiano. Yohana 15:5. Yohana 15:5. Neno la Mungu linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hivi ni vipengele vya Ukristo. Ukristo ni lazima, namba moja, mahusiano ya mtu binafsi na Mungu, si ya familia, si ya ukoo, si ya nini, ni ya mtu binafsi na Yesu huyo. Namba mbili, kipengele cha pili kwenye Ukristo ni lazima kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Ni lazima kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ikiwa kama Mkristo, tafuta kwa bidii sana. Popote pale mimi najua ambapo panatajwa jina la Yesu, ambapo wanaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka na kwamba Roho Mtakatifu ametumwa kwa ajili ya kutusaidia na kuishi nasi, hapo Roho Mtakatifu yupo, hapo Yesu yupo. Mtafute Yesu kwa bidii. Ukimtafuta Yesu kwa bidii, uhakikishe sasa unapata hii neema ya kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu. Yaani unajazwa Roho Mtakatifu, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Maana pasipo Roho Mtakatifu haiwezekani kumpendeza Mungu. Huwezi kumpendeza Mungu kwa akili zako. Na ndio maana hata kina Petro, japo waliishi na Yesu, walikula na Yesu, walilala na Yesu, walikuwa na Yesu muda wote. Petro, angalia alipokuwa Yesu, Petro alikuwepo, lakini kabla hajavikwa nguvu, kabla hajajazwa Roho Mtakatifu, Petro alimkana Yesu mara tatu. Sio kwamba alikuwa hampendi, alikuwa anampenda sana, na hata Yesu alijua kwamba Petro ananipenda sana, lakini hawezi kwa akili zake. Na ndio maana Petro, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba kuna mtu atanisaliti, mimi nitaenda kufa na kufanya. Petro akasema, we subutu, hakuna mtu atakayefanya hivyo kwa wakati mimi nikiwa hapa. Nitahakikisha kwamba mimi napambana. Petro akasema kwamba yeye atakuwa pamoja, atakufa. Tena akatamka kabisa kwamba atakufa kwa ajili ya Yesu. Yesu akasema, Petro, utakufa kwa ajili yangu mimi wewe? Utanikabla jogoo hajawika, utanikana mara tatu. Petro alikuwa anampenda sana Yesu, lakini kwa sababu alikuwa hajazaliwa mara ya pili, hajavikwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio maana alimkana Yesu mara tatu. Na ndio maana hata wale watu walipokuja kumkamata Yesu pale kwenye bustani ya Getsemane, Petro haraka haraka akatoa upanga pia akakata na sikio la mtu. Yesu akamwambia, Petro, mbona unapambana kimwili? Yaani Yesu alikuwa anamuonyesha, anataka kutuonyesha kwamba vita zetu sisi ni za kiroho, sio za mwilini. Yesu alichokifanya, wamekuja kumkamata Petro, amechinja sikio la mtu, amelitoa. Yesu akachukua lile sikio akalirejeshea pale. Halafu anawauliza, mnamtafuta nani? Waambia tunamtafuta Yesu. Akasema ni mimi hapa, wacheni hawa waende, ni mimi. Ndio maana tumekwambia kwenye Ukristo hakuna adui unayemuweza wewe. Hata kama mtu unamuweza kiwango gani, Yesu anakwambia ushinde ubaya kwa wema. Akupigaye shavu la kulia mgeuzie na la kushoto. Akunyang'anyaye kanzu mpe na joho. Akulazimishaye mwendo wa maili moja, akulazimishaye, maana yake ni kwamba amekuonea, maana yake ni kwamba amekufanyia mabaya, maana yake ni kwamba amekukosea, lakini anakwambia nenda naye mbili. Yaani usishindane na mtu.
Usishindane na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Huku ndio kwenye Ukristo. Kwenye Ukristo hakuna mimi naweza, mimi nitanyamazaje, mimi mwenyewe nina mdomo. Kwenye Ukristo vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Na ndio maana ukiona mtu anapambana sana, anajipambania, unaweka alama za kuuliza kwamba huyu bado hajafahamu nini maana ya Ukristo. Hajafahamu nini maana ya Ukristo. Yesu alisikia kwamba Yohane Mbatizaji amekatwa kichwa na Herode. Kwanza alisikia kwamba yuko gerezani, kwa sababu walikuja wanafunzi wa Yohane Mbatizaji kutoka gerezani. Yohane Mbatizaji alipokuwa amefungwa gerezani, aliwatuma wanafunzi wake waende wakamuulize Yesu, je, wewe ndiyo yule ajaye au tumtazamie mwingine? Wale wanafunzi wa Yohane Mbatizaji wakaenda kumuuliza Yesu, wewe tumetumwa na Yohane Mbatizaji ambaye yupo gerezani, anasema wewe je ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akasema, mwendeni mkamwambie kwamba wafu wanafufuliwa, vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea. Na heri yule asiyokuwa na wasi na mashaka nami. Yesu alienda gerezani kule kumwambia Herode, Herode wewe kwa nini unamfunga Yohana Mbatizaji? Kwa nini wewe Herode, wewe ni mwanadamu tu, mimi ndio nina mamlaka, mimi ndio Mungu. Kwa nini unamfunga Yohana Mbatizaji? Hebu mfungulie, nitakupiga kwa upofu hapa, nitakufanya uwe kiwete. Yesu alifanya hayo? Yesu hakufanya hayo. Alinyamaza kimya. Na hata Yohane Mbatizaji anakatwa kichwa. Yesu anakuja kupewa taarifa kwamba Yohane Mbatizaji amekatwa kichwa. Yesu aliondoka lile eneo akaenda eneo lingine. Mbona hakwenda kupambana? Sasa alikuwa na uwezo wa kumpiga tu upofu Herode. Sasa alikuwa na uwezo wa kumfanya tu akaparalyze Herode. Sasa alikuwa na uwezo wa kumuua kabisa Herode na familia yake, akaufutilia mbali. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Hakuna adui unayemweza wewe kama Mkristo. Adui zako ni adui wa Bwana. Ndio maana adui atakuja kwa njia moja, ataondoka kwa njia saba. Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Ndio kwenye Ukristo. Ukristo kuna mipaka. Ukristo unalinda amani. Yesu ni mfalme wa amani. Ukristo unanyamaza hata mahali ambapo ulitakiwa kuongea. Ndio ile ya kunyang'anya kanzu, mpe na joo. Mtu ameongea maneno mengi sana kukutukana, kukudharau, kukashifu, ukanyamaza kimya. Sio ujinga. Ukristo sio ujinga. Kama alifanya hivyo Yesu. Yesu aliponya watu magonjwa yao, alifufua wafu wao, aliwalisha kwa mikate ile mingapi, aliwafanyia mengi mengi mema. Lakini ikafika wakati ndipo wakaenda kumshtaki kwa mashtaki hiyo tena ya uongo, tena wakiwa wanasema na asulubiwe, tufungulie Baraba, asulubiwe Yesu. Alijifanya mwana wa Mungu huyu, na ajiokoe mwenyewe sasa, kama yeye Mungu anamtaka, na ashuke msalabani. Maneno mengi ya dharau na kashfa aliongea, wakampiga na vibao, wakampiga mijeledi, wakamfanyia kila aina ya dhihaka, lakini alinyamaza kimya. Hata alipoulizwa na Herode maswali na maswali, alinyamaza kimya, mpaka Herode akamwambia, hivi wewe hujui kama mimi nina mamlaka ya kukufungulia au kukufunga? Yesu akasema, hiyo mamlaka ulionayo usingekuwa ulipewa kutoka juu, hata usingekuwa nayo wewe. Ndio jibu alilomjibu. Mengine yote alinyamaza kimya. Huna haja ya kuanza kushindana na watu. Ukristo ni tofauti kabisa na dini. Ukristo sio dini. Amen. Kwa hiyo ni lazima uzaliwe mara ya pili na Roho Mtakatifu. Kipengele cha pili hiyo kama Mkristo. Yohana 3:3. Yohana 3 mstari wa 3. Yesu akajibu akawaambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Huyo ndio mwenye mbingu yake amesema, usipozaliwa mara ya pili, usipojazwa Roho Mtakatifu, usipoongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu asipokuja kwako, nguvu ya Mungu isipokuja kwako ikaishi na wewe, huwezi kuuona ufalme wa Mungu. Yesu ndo njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Yesu ndo mwenye mbingu. Anasema hayo. Amen. Kipengele cha tatu cha Ukristo, kuishi kwa imani, upendo na neema. Kwenye Ukristo sisi hatutegemei matendo Kwamba unaokolewa kwa sababu umegeukia kulia na kushoto kusali, umevaa manguo si makubwa mpaka hivi, sijui umefanyaje mavitu kama vile wanavyofanya kwenye dini. No. Huku ni lazima uamini kwamba Yesu alikufa pale msalabani akakupatanisha wewe na nafsi yake, yaani na Baba ambaye ndio nafsi yake. Alikufa msalabani akakununua kwa damu ya thamani, kwamba unahesabiwa haki kwa neema. Amen. Waefeso 2:8-9. Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, na ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Amen. Na ndio maana yani huku kwa Yesu huwezi kumhukumu mtu. Mahusiano yake yeye na Yesu wote utayajuaje? Utajuaje kama yeye ana bondi na Yesu? Wana makubaliano na Yesu, wanaongea kama mtu na baba yake, kama vile wewe unavyoongea na baba yako aliyokuzaa. Watu wanaongea na Yesu kama baba hivyo. Watu wanakubaliana makubaliano nao hivyo, kwamba Yesu babangu, kuna hiki na hiki, hiki ili ufanye hivi, ufanye hivi na hivi na hivi, hapa ufanye hivi, na je ukifanya hivi itakuwa hivi. Yaani anaongea na Yesu hivyo. Alafu wewe ukimwona kwa nje, huyu haiwezekani awe na Yesu huyu bwana. Yesu, yani Ukristo ni mahusiano ya mtu binafsi na Yesu, sio kundi la watu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa popote akawa vizuri sana na Yesu, huna haki ya kumhukumu. Huna haki. Hata shetani mwenyewe hana haki ya kumhukumu, kwa sababu ametoka kwenye ufalme wa giza kwenye ufalme wa nuru. Huyu anahukumiwa na Yesu Kristo pekee, kwa sababu ni mali ya Yesu Kristo. Ukristo sio dini. Kipengele cha 4 cha Ukristo ni lazima kuongozwa na Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Chochote unachokifanya lazima kiwe supported na neno la Mungu, kisapotiwe na neno la Mungu. Lolote unalolifanya, je, neno la Mungu linaruhusu? Je, upo ndani ya neno au umetoka nje ya neno? Amen. Kwa hiyo kipengele cha 4 kwenye Ukristo ni lazima kuongozwa na Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu. Neno la Mungu lazima likae kwa wingi moyoni mwako ili usije ukamtenda Mungu dhambi, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kukosea pasipo kujua. Kuna maandiko mengine neno la Mungu linasema, kwa mfano ile andiko anasema asije akaja mtu kukuomba kitu na wewe unacho wakati huo, halafu ukamwambia nenda njoo baadaye. Kwa mujibu wa maandiko hiyo ni kosa, kwamba umefanya kiburi. Andiko hilo ninalo, ni Mithali ngapi sijui hiyo, ni Mithali. Kwa hiyo kuna vitu vingine, ndio maana unakuta kuna mtu mwingine, mtu kwa mfano bwana amempigia simu, bwana mimi nina shida labda kitu fulani cha dharura hivi, na ambia okay, na kutumia. Na ukuta papo amekutumia. Si kwa sababu anafanya hivyo kwa sababu tu, kwa sababu analiishi neno. Sasa watu wanamuona mtu taila, huyu ukimwambia tu huyo amefanya, ukimwambia tu no. Amen. Neno la Mungu nalikae kwa wingi ndani yako ili usije ukamtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo ni lazima uongozwe na Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu. Warumi 8:14. Warumi 8:14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Anayeongozwa na Roho wa Mungu pekee ndio mwana wa Mungu. Usipoongozwa na Roho wa Mungu huwezi kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu hutakuwa unafanya yale ambayo Mungu anayataka. Ukiongozwa na Roho wa Mungu unakuwa mwana wa Mungu. Roho wa Mungu atakwambia hiki fanya, hiki usifanye. Hapa nenda, hapa usiende. Hapa nyamaza, hapa ongea, hapa sema, hapa kaa kimya. Amen. Sababu Roho Mtakatifu ndo anayekuongoza. Kwa hiyo hutafanya lolote kwa akili zako. Pale akili zako zote unazinyamazisha kimya. Roho Mtakatifu ndo anayeongoza maisha yako. Huo ndio Ukristo, kwamba ni lazima Roho Mtakatifu aongoze maisha yako.
Na ndipo ambapo utafanikiwa kuushinda mwili, kuyashinda mambo ya mwilini. Na ndipo utafanikiwa sasa kuwa wa rohoni. Kwenye Ukristo huku sisi tuko rohoni, hatuko mwilini. Ndio maana maisha yetu sisi sana yanabezi kwenye mambo ya ndani ya moyo wa mwanadamu, sio nje kwenye jengo hili la mwili wa nje. Amen. Kipengele cha tano kwenye Ukristo ni lazima kufanana na Yesu Kristo katika tabia na maisha. Lazima ujifunze Yesu aliishije. Sasa kwa sababu kama mimi ni mfuasi wa Yesu, Yesu anasema tujifunze kwake, tujivike nira yake, kwa kuwa nira yake ni laini na mzigo wake ni mepesi. Anasema tujifunze kwake kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa kama amesema nijifunze kwake, alafu sijifunzi kwamba sasa Yesu aliishije, hivi zinakuwa ziko vizuri? Kwa sababu mimi kama ni mfuasi wa Yesu namfuata Yesu, maana yake najifunza kwa Yesu. Na ndio maana hata kina Petro, kina Yohana, wakina Paulo, wakina nani, wakina Musa, wakina nani, hawa wote kwao tukisoma maandiko yao na kujifunza mafundisho yao yote yatudirect kwenye kumfundisha, yani tujifunze kuhusu Yesu. Amen. Yaani kwamba tunapata kule tunatafuta kama hints tu za kujifunza kwamba hawa kuhusu Yesu hapa walifanya hivi, lakini pointi kubwa ni kwamba tunajifunza kwa Yesu. Kwa hiyo tunajifunza, yani hawa watu wanatufunulia tu huyu Yesu. Kwa hiyo tunakuwa tunamjua Yesu kwa undani. Kwa hiyo ina maana mimi sitabeba andiko moja kwa moja alilolisema Paulo. Kama kuna alilolisema Yesu linalofanana na alilosema Paulo afu limepingana kidogo, nitalibeba la Yesu, la Paulo nitamwachia, kwa sababu Paulo hana mbingu ya kunipeleka. Paulo hakufa msalabani kwa ajili yangu. Paulo sio Mungu wangu. Paulo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Paulo amenisaidia kumfunua Kristo kwenye maisha yangu. Sijui kama naeleweka. Paulo amenisaidia kumfunua Kristo kwenye maisha yangu. Yaani amenisaidia nimjue Kristo. Lakini Paulo sio Kristo na wala hakufa kwa ajili yangu na wala hana mbingu ya kunipeleka. Kwa hata nikimkuta kule mbinguni nitampa hai, nitamsalimia Bwana Paulo, asante kwa kazi nzuri uliyoifanya, maana ulinisaidia nikamjua huyu Kristo, ndio maana nimekuja huku mbinguni. Paulo hana mbingu ya kunipeleka. Kwa hiyo sio kila alichokiongea Paulo lazima mimi nikifanye. Nitakifanya kama kiko sawa na alichokisema Yesu. Kwa sababu kuna vingine Paulo au Petro au Musa walikuwa wanaongea kulingana na mila na desturi za eneo husika, lakini si Yesu amesema hayo. Mengine ilikuwa ni katika ubinadamu. Hata mara nyingi tu pale wanasema hapa naongea mimi kama mwanadamu. Hii sio kama Kristo alivyosema, mimi kama mwanadamu, ni ushauri kama mwanadamu. Kama vile mchungaji unavyoweza kutoa ushauri kwa kanisa lako kwamba jamani, katika hili liwe hivi na hivi, lakini katika ushauri wowote ambao unaweza ukatoa lazima mtu alipimanishe na neno la Mungu. Kama liko sawa na Yesu alivyosema, sawa tiki, lakini likiwa nje na Yesu alivyosema, ninalikrashi na kuliacha, nitalifuata la Yesu, kwa sababu ni lazima nifuate kile Yesu alichokisema, niishi kama Yesu alivyoishi, nifanye kama Yesu alivyofanya, nifanane na huyu Yesu. Maisha yangu, tabia zangu, kila kitu nifanye kama Yesu alivyofanya. Wagalatia 5:22-23. Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haya mambo yote Yesu alikuwa nayo. Ukiwa na Roho Mtakatifu lazima utakuwa na tunda la Roho Mtakatifu. Na Yesu kumbuka alikuwa na Roho Mtakatifu, na yeye ndio Roho Mtakatifu, na yeye ndio kila kitu unajua. Sema sisi kwa sababu tu ndio hivyo level za kiimani tunahubiriana hivyo. Lakini Yesu ndio huyo huyo. Amen. Kwa hiyo tunda la Roho ni upendo. Ndio maana mimi nilikuwa sehemu fulani kipindi fulani, watu wakaniuliza, Rose wewe una nani gani? Nikamwambia mimi Mkristo. Ah, jamani Yesu ni upendo. Unajua kwa nini? Kwa sababu waliniona the way ambavyo ni mtu ambavyo ninawakea, ni mtu ambavyo niko, yani unajua mtu ukiwa na Yesu automatically unakuwa na upendo, tena upendo Uliopitiliza. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu ukamwona mtu ana shida ukasema na akome. Ah, we. We. Yaani kuna vitu vingine wewe mwenyewe tu unajijua kwamba wewe una Yesu au huna. Una Roho Mtakatifu au huna. Ukijiona wewe ni moyo wako ni gaidi. Amen. Kwa hiyo Ukristo sio tu kwenda kanisani. Ukristo sio tu kwenda kanisani. Unafanya vizuri kwenda kanisani, lakini sio tu kwenda kanisani. Kanisani unakoenda wewe kukusaidie kumjua Kristo, kukusaidie kumfunua Kristo kwenye maisha yako. Ndio lengo la kwenda kanisani. Unaenda kanisani ukafundishwe namna ya kuishi, namna ya kuenenda ili uweze kuishi kama Kristo anavyotaka. Yaani wanakusaidia kumfunua Kristo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenda kanisani sio kwamba unaenda kikanuni. Sio kwamba unaenda kama dini zinavyo, watu wa dini wanavyoenda. Wewe inabidi unaenda kwa moyo wa kushangilia, kwa sababu unaenda kujifunza kuhusu habari za Mungu wako ambaye unatengeneza mahusiano naye, kwa sababu Kristo ni mahusiano yako wewe binafsi na Mungu. Amen. Sio kundi la watu. Ni wewe binafsi. Ukristo ni kuishi ndani ya Kristo, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na lazima utambue kwamba wewe ndio kanisa lenyewe. Wewe mwanadamu ndio kanisa lenyewe, na ndio hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Amen. Kwa hiyo ni lazima ujitambue, ni lazima uelewe kwamba Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano yako wewe na Kristo. Ni wewe unapokuwa umeamua kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kumtii na kumfuata na kuishi kama alivyoagiza, ndio unakuwa umekidhi vigezo na masharti vya kuwa Mkristo. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Alfa tena Omega, mwanzo tena mwisho, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani, akamwaga damu yake, akatuhesabia haki, akatufanya wake, akatufanya milki yake, watu wa ufalme wake. Sisi ni mali ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Tukutane tena kesho, tutakuja na tofauti kati ya dini na Ukristo. Amen. Roho Mtakatifu atusaidie, Roho Mtakatifu awe pamoja nasi. Kwa neema ya Kristo tukutane kesho. Amen, amen, amen.